Life ni kama movie. Life sitasema ni kama drama. Lakini one thing you must know, life ni kama movie. Kuna killer na kuna msee anaitagwa. Ukiwatch any movie, kuna kuwaga na the bad guys na the good guys. Kuna kuwaga na msee anaitwa Stero na kuna msee anakuwaga anaitwa Killer. Na sisi wote tunajua vile inaendaga. Killer kuna venye anakuwaga amecheza kaa yeye ili sasa asumbue Stero, aweze kuchukua Stero maybe mtoi wake hivi, na yeye Stero aanze sasa kufuata Killer, aanze kuendea mtoi wake kumsave. Ukisoma Luke 4:18, Christ anakuwaga anasema, hapa ni pale anakuwaga anapatiwa chapter ya Isaiah, anasemaga the Lord has anointed me to set the captives free. So if at all Christ akona mandate ya kuset the captives free, meaning kuna captives. Unapata kuna captives. Ukicheki mamovie mingi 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 hata za mastero na nini, ma Vietnam hivi za ma DJ. Yani kuna kuwaga na kila akishikaga captives anaendaga anawaweka base fulani na anaekaga wase fulani wamezunguka, as in huwezi enda uchukue captives. Stero na yeye anakuwaga amepatiwa mandate ya kwenda kusave wale wasee, lakini nakwambia kabla aende asave wale wasee lazima apatane na wale ma military soldier kabla aingie pale asave wale wasee. Inakuwaga a lot of trouble na inakuwaga a lot of war. Umecheki hizo mamovie, hizo mamovie yenyewe zinasemaga about real life stories. Now life since ni kama movie, one thing you must know ni ati whatever you are struggling with ni captivity and you need to be saved from that captivity. Kuna time fulani Herod, King Herod, Herod alishikaga vile alionaga church ina grow, alishikaga jamaa alikuwa anaitagwa James, alikuwa disciple wa Christ, ule James si tunajua. Akashikaga James akamuua by the sword. Bible inasema hapa sasa tunasoma pale Acts 12. Akaona maJews nao wanafurahia sana church ikiangamia, akaona anafanya kitu fiti, akasema atashika Peter. Akashika Peter akamweka ndani, but since ilikuwaga Easter hangeweza kuua Peter mpaka hiyo Easter ipite ndio amuue. Huwezi ua msee kwa sherehe, hiyo ni Jewish custom. Now akafungia msee anaitagwa Peter in prison, into captivity. Then church vile ilisikiaga Peter ameshikwa, church ilianza kuomba. Ukisoma hiyo book inasemaga and prayer without ceasing was offered by the church ili Peter afunguliwe ama kimiracle tu ki happen, but walikuwa wanajua kama huyu jamaa ameweza kukill James lazima atakill Peter. But God ni nani? Ana mipango mingi. That's why nakwambia ni kama movie life, kuna captivity. Now wakipray hiyo usiku, Peter amedoze. Bible kwanza inasemaga anakuaga amedoze, then hapa kuna soja, kuna soja, then kuna soja wa hiyo prison. Ndio maana nakwambia kuna wase wanakuaga wamewekwa, yani mse akiwa captivity, kuna kuaga kabla ufikie huyo mse ako captivity, hata kama unataka kumuokoa, kuna kuaga na nitakwambia ni akina nani baadaye. Angel akaappear, akaamsha Peter, ra ra ra, ni aje, amka tuende, vaa viatu, vaa nguo yako tuende. Angel akaappear, akatoa Peter, milango zikaanza kufunguka, zikaanza kufunguka na wakaenda wakaenda. Sasa Peter all this time anaona ni kama anaota. Akaenda akaenda mahali sasa angel alipotelea. Hapo ndio sasa Peter aligutuka, ala, sikuota, ni real life, like nimefunguliwa. Akaenda mahali church walikuwa wanaombeaga kwa hao ya mse fulani ya Mary, alikuwa mother of Mark. Akabisha akabisha, kadem fulani kalikuwa kanaitwa Roda, kakachungulia kaone, ala, kakaona ni Peter. Kakaenda juu ya kufurahia, akaenda akaambia Mbogi, ni aje, Peter amefunguliwa. Wao wakasema huyo ni angel wa Peter. Maybe mi sijui Jewish custom walikuwa wanaamini angels, angel wako aje. But Peter akaendelea kuknock mpaka wakafungua kaia, wakaona ni yeye. Nakwambia the next day vile Herod alikosa Peter kwa prison into captivity, alisema wale masoja wote walikuwa na man hiyo prison washikwe wauliwe, and he put them to death kwa sababu wameachiliaje Peter. Hangeelewa supernatural thing ile happen pale. So ndio maana nakushow life ni hivyo hivyo, life ni prison.
Mi nakumbuka long time ago nilikuwaga nimeshikagwa na mangwai sana. Nilikuwa into captivity. Ama nilikuwa in captivity ya mangwai manze. Nilikuwa napenda mangwai. Nilikuwa nawashaga mangwai mbaya. But when time came, Christ alinikujia place nilikuwaga into captivity. Akanitoa from hiyo captivity. Na sasa nikakuwa free. Anything imekushika hii, kama umeshikwa na ndomo, kama umeshikwa na pornography, hata kama umeshikwa na masturbation, kama umeshikwa na fegi, kama umeshikwa na jaba, unapata anything imekushika, kama witchcraft ndio imekushika, uko into captivity. Sisemi ile kufungwa, mimi nakwambia ile kujifunga pia. Uko una operate in captivity na you need a savior. So life iko orchestrated design ya movie, na ule jamaa ameandika hii movie ama director ni God. So from outer space life inakaaga ni kama movie, kila msee anacheza part yake. Unapata kuna the bad guys na the good guys. The bad guys inakuwaga washike the good guys wawaeke in prison. Hata after kutolewa into ngwai utapata bado ile taki inaendelea. In short, Christ amekama amekutoa in prison, but wale malaika wa giza bado wanakufuata waku bring again into captivity. So Christ akikama akisema ati the Lord has anointed me to set the captives free, anajua kuna watu wako into captivity. And if I may tell you the truth, everyone chini ya jua ako in captivity leo hii. Wewe hausumbuki maybe na fegi na ndom, maybe kuna lust inakusumbua. Yani we sin differently. Hata mimi sai bado si uko free kabisa, though niko saved, but nakuwa delivered daily from prisons zile nimefungiwa. Unapata unto eternity. The last prison ile inakuwaga itanifunga ni death. Christ ataniondoa from death to life. Hiyo ndio itakuwa the final nini, final battle. Now, kuna time fulani jamaa anaitwa Daniel alianzaga kupray juu alisomaga book ya Jeremia akaona 70 years zimefika, na 70 years Jeremia alikuwa ameprophesy ati tutaachiliwa from Babylon. Akaanza kucheki 70 years zimefika, so nafaa kuplead our case to God aachilie watu wa Israel warudi Israel from Babylon. Now when alianza kupray, book inasema Daniel, then answer ikapatianwa na God to Gabriel akujalete hiyo answer Daniel, awaambie ni ukweli nini nini, mko free, mnaweza rudi mtaa yenyu, na ampatie mambo fulani fulani. But while Gabriel alikuwa na come, the angels, the fallen angels wakashika Gabriel wakamfungia in prison. Imagine, mpaka angel Gabriel ashaikuwaga in prison, ashaikuwa in captivity, na huu ni angel my friend. Sasa wewe ni mwanadamu, si ni wanadamu, yani tuko huku pondi, lazima yani tukue tu kwa prison, na lazima kila day to pray tutolewe kwa prisons fulani fulani. Wakafungia Mandem, wakamfungia na the kings of Persia in the spiritual realm. Now Daniel hakuacha kuomba, aliendelea kuomba. That's why prayer ni very important. Nitakuonesha hapo baadaye why we should pray, kwa sababu without prayer hakuna captivity inafunguliwa my friend. Utakaa into captivity all your life. Jamaa akaendelea kupray, alipray 21 days. Jamaa Gabriel akaachiliwa. Nini ili happen ndio achiliwe? Kikosi ingine ya malaika ya kina Michael walitumwa sasa na God waende wafungulie Gabriel aende place alikuwa anaenda kupeleka answer kwa Daniel. Unapata? Ni kama movie. That's why nakuambia life ni kama movie my friend. Na kila kitu Hollywood ina portray in your screen ni real life. Ukiona kila amechukua mtoi wa stero ameenda amemfungia anaitisha ransom, ni the same. Satan vile alikuwa ametushika in prison, si watoi wa God. Anaanza kuambia God anataka ransom. God alikam kama ransom, akajipea na yeye mwenyewe ndio si tutolewe. Ni kama movie my friend. Now answer ikapatikana kwa msee anaitwa Daniel. Ukisoma Acts 16, kale kawimbo tunapenda kuimba sana, Paulo na Sila Waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Acts 16, Silas na msee anaitwa Paul, Apostle Paul, walikuwa wamefungiwa in prison. After kufungiwa in prison, wakaomba wakiwa in that prison captivity, wakapray from that captivity. Usiku kukatokea earthquake ikatetemesha hiyo gereza, milango ya gereza ikafunguka. Vile masoja waliona milango ya gereza imefunguliwa, wakaenda kuchekia akina macaptives wako, wakapata akina Paul wako hata hapo, wakamwambia msijali, si bado tuko hapa, hatujahepa, kwa sababu wangehepa ase wangemadwa. So ase wakauliza, ni aje, ni nguvu gani manze? Paul na Silas wakawa lead into salvation na their families. Wakakuja kutambua ni ukweli ase wana preach the real God, kwa sababu it is only God anaweza kutoa from captivity ya Satan. Ukisoma Isaiah 14, God anakuaga after Satan ametaka kurevolt against God, amesema mi nitapandisha throne yangu above the stars of God and I shall make myself as the Most High God. Then ukisoma judgment yake hapo down, God anakuaga anasema wewe hata haukubaligi macaptives wako watoke from their dungeons. So Satan, hakuna mse anaweza Satan kufunga. Hakuna mse anaweza kutoa from captivity ya Satan isipokuwa Jesus Christ. Na hata kama already uko saved, mi nakuambia aje, unaweza fungiwa in certain captivities. You must learn the art of war. You must learn the art of war first of all, kwa sababu prayer huwaga ina activate angels. Ukiangalia hizo scenes zote na hizo stori zote za Bible, prayer huwaga ina activate angels, wanaenda kwa ile kazi umewatuma, kwa sababu kingdom ya God na hierarchy ya the spiritual realm, if at all man hataomba, hakuna kitu inaweza shift in the spirit, kwa sababu wale angels huwaga wanacommissioniwa na God wa play a particular role kukusaidia kama wewe. You must pray, na prayer ni very important. Ukienda kwa witchcraft, hawa ndio maagent na wanakuwaga wanatupia wasema spells, wana activate the spiritual realms ili watu wafungwe. So what a witch does ni anachanganisha herbs, anatupa maneno kwa hizo herbs. Maybe ni mse fulani wanataka kushika, maybe dem fulani anataka chali fulani, so anaendea vitu fulani ndiye aekewe ashikwe. Ule mse ataenda kushika huyo mtu si huyo dem, but ni fallen angels, ni mademons, ni majini zitaenda kushika ule jamaa ili apende udem. Sasa hiyo sasa ni spiritual things of which sasa si hatuwezi elewa. Wao angels wanaelewa dimensions ya hizo stuff, si tunaona tu the physical, but wao wanajua vile kunaendaga. Ni the same same pia sisi on the other side, kama uko in a particular captivity, maybe masturbation, hizo zote nimekutajia, ni high time utake a step of faith, upray to God ili activate angels wa kukuliberate. Umeona fiti sana, Paulo aliachiliwa jela juu ya kuomba. Peter alikuwa anaombewa na the church, yani wase wana back up kwa prayer. That's why ni vizuri sana kuombea mse fulani. Unaona mse fulani maybe ana hatred, unamuombea kwa sababu hatred imewekwa kwa heart yake na shetani, ako in captivity ya hatred. Hizi vitu zote ni captivity. Hata jealousy ni captivity ya kuwa jealous. Wase vile wanashindaga yani ukiona mse fulani na kitu fulani, yani unawishingia kuwa yako, yani una covet. Unaona, yani uko jealous huyo mse asitoboe kwa life, like uko kwa prison ya jealousy. Unafaa upray such people kwa sababu a higher power than them imewashika. Na hakuna venye Christ alisema hauwezi enda into a strong man's house, lazima kwanza umbind, lazima kwanza umfunge. Utamfunga na nini? Lazima kwanza uwafunge na prayer. Rome ilikuwa stronger than the church in the physical realm. Wanangewashika kina Paulo wawaeke into captivity, but these men of God in the spiritual realm wakiitana, yani kunaitikwa, wana have kufunguliwa. Unaona, so ni poa sana tuendelee kupray na kuprayana, kama vile First Thessalonians inakuwaga imesema Pray without ceasing. Let us pray without ceasing ili tuweze kuactivate vitu fulani fulani kwa life. Last week but one, I think ni last month. Last month mi nimeenda kuoga huko kwa maji, mahali inakaa kuna kibahari hivi. Nimeenda kuoga, tumeenda jioni kuswim nini nini, tumebeba gadget fulani za kazi. The time tunarudi after kuoga, the time tu tunarudi hivi, mi nilipiga tu pikipiki moto tu pa rrrr, tukarudi base. Zile gadget zote mahali nilikuwa nimeziweka juu tukiswim, nilikuwa nimeweka hizo gadget kwa boat. Kuna boat fulani ilikuwa hapo kando, so niliweka kile kibag pale. Mi nakwambia nilisahau hizo vitu hapo, magadget za wera hivi. Nikarudi tao, mimi hata sikumbuki, na nalala poa sana, sikumbuki ati kuna mahali niliacha mamashini fulani. The next day msee anakuja kufanyiwa mboka fulani, ananiuliza ni aje, si unifanyie hii mboka? Naanza kutafuta mashini, naanza nashindwa wa juu kuna wasee hapa kwa studio, nashindwa si ama ni wao wamenikula. Then nikakumbuka wa jana nilikuwa nimeenda bahari kuswim, magadget niliwacha. Sasa hiyo ni saa 7 nakumbuka the next day mi nikapiga senke moto ra, nikaenda mpaka kwa bahari kuuliza kwa hiyo kijiji, manze, msee, kuna msee ameona magadget za wera hivi nini nini. Manze, nakwambia nilisumbuka, nikapata stress, nikashindwa form ni gani, lakini kitu ndani yangu inaniambia pray. Mi nakwambia nilienda nikafunga studio, nikafunga, nikaenda prayer, nikaenda kwa ma mountain huko na nikaita mbogi yangu tata dem fulani na chali fulani, tukaenda pa pikipiki ra kwa ma mountain kufunga na kuomba. Mi nakwambia after 3 days jamaa alikam kwa studio akanock na hiyo bag, akaniambia ni aje, ndio mali yako. Mi nikampatia za soda. Mi nakwambia nilimeona God, niliona God na macho juu mimi sijui ningeanza wapi. Manze hizo mamashini man, na ndio mboka yangu nilikuwa like lakini God alinisaidia. Ndio nakwambia prayer ni una activate juu Satan alikuwa amenigongea manze, usikii nimechukuliwa mind the whole night, sikumbuki hata kuna place niliacha mashini. Unaona, sikumbuki, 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 nimeshikwa mind yangu hivi. Prayer ili activate angels wafanyie huo jamaa niletee. Mi nikampiga tu za macho akaenda ku. So ni poa sana to pray kwa kila dungeon msee amewekwa, kwa kila captivity msee yako. Kumbuka hii kitu ni kama movie, una need savior atoke nje kama kusave. Now speaking of saviors na speaking of salvation na wasee kusevika, men of God muwaprayage sana, kwa sababu ase mkiwa in prison waga wanawaombea sana. Hawa watu wakikuja hata kukupreachia usevike, wanakuwaga wanafight na mademons, kwa sababu kama vile nilikuambia ile ni captivity yeah. Kuna tule tujango tunasimamaga hivi na gun, si ndio? Si wewe unajua movie, wanasimamaga hivi na gun. Hii ni captivity, wanasimama hivi na magun, wanachekini aje ni nini wanakuwaga wanachunga. Mbona wasienda walale dungeon ikae hivyo, eh? Mbona wasilale? Ni kwa sababu wanajua wase wanaweza taka hawa watu watoke. Kuna wase fulani, kuna kikosi fulani. So the man of God kwa prayer, wakipray ama wakuje kukupreachia, ni kama wanakuja kukutoa in captivity, na nakuambia wanapatanaga na marisasi na men of God wengine wasipokuwa stoned. Kama saa tuseme umeenda kupreachia jamaa amekuwa kwa mafegi ama kwa starehe fulani fulani, kama wewe man of God ama wewe kijana unaenda kupreachia msee, kama hauko strong utabebwa, utabebwa. Kwa nini? Wale masoja wanaitagwa ma fallen angels, ma demons. Wewe umeenda kuokoa msee, wale ma demons watakushika wakuweke into dungeon, upate sasa wewe umerudia ile tabia, na hapo ndio inakuwaga hivyo. Unapata msee alienda kupreachia msee, alikuwa na very good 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 reason ya kwenda kupreachia ule msee, but ule msee alienda akashikwa huko. Ni hiyo design. Wao wanaona ta, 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 wanakushika wanakuweka mahali ule msee mwingine yako, so mna need another savior mtoke huko, unaona? So learn the art of war. You must learn how to pray for yourself, for others.
Ili vitu zichange, kukuwe na hiyo move ya God. Unapata? Amen. Amen.